Aweze kuja kwa madhabahu haya, aweze kunena nasi, aweze kutuelekeza, kuturekebisha. Naye sio mwingine bali ni Pastor Brian Nambando. Tuweke mikono yetu pamoja kwa shangwe anapokuja mahala hapa. Karibu sana, karibu sana, na Bwana akubariki. Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Tutaenda kuponda muda, just straight with me to the word of God.
Tutaenda katika neno la Bwana.
At the book of Isaiah.
Kitabu cha Isaiah.
Isaiah chapter 61,
Isaiah 61 mstari ni wa kwanza.
verses 1. Are we there?
Tuko hapo.
And I read by the grace of God.
Tunasoma kwa neema ya Mungu.
The Spirit of the Lord God is upon me,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
because the Lord hath anointed me to preach the good tidings unto the meek.
kwa sababu amenipaka mafuta kuwahubiri wenyenyekevu habari njema.
He hath sent me to bind up the brokenhearted,
Amenituma ili kuwagangua waliovunjika moyo,
to proclaim liberty to the captives,
kuwatangazia mateka huru wao,
and the opening of the prison to them that are bound.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Verse 2, to proclaim the acceptable year of the Lord
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika
and the day of vengeance of our God,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
to comfort all that mourn.
kuwafariji wote waliao.
And verse 3, to appoint unto them that mourn in Zion,
Mstari wa 3, kuagiza hao waliao katika Zayuni
to give them beauty for ashes,
wapewe taji ya maua badala ya majivu,
the oil of joy for mourning,
mafuta ya furaha badala ya maombolezi,
the garment of praise for the spirit of heaviness.
vazi la sifa badala roho nzito,
They might be called trees of righteousness,
wapate kuitwa miti ya haki
the planting of the Lord,
iliyopandwa na Bwana
that he might be glorified.
ili atukuzwe.
And that's the word of God.
Harabalazo. Hiyo ndio neno la Mungu.
Amen. Let's have our blessed seats.
Tunaweza pata viti vyetu
Without wasting so much time,
bila kuponda muda mwingi.
first gratitude goes to the Almighty God.
Shukurani za kwanza ni kwa Mungu aliye juu.
Second, I'd like to thank the bishop and together with the other pastors
Pili, ningependa kumshukuru askofu na wachungaji wengine
for the grace that is upon them and for the direction that they are taking the church.
kwa neema iliyo juu yao na mausia ya kueneza kanisa.
Because the Bible is so clear.
Maana maandiko iko wazi mno,
Where there is no vision, the people perish.
pasipo na maono kwa kweli watu huangamia.
Where there is no vision, the people perish.
Pasipo na maono watu huangamia.
I like also to thank also each and every one of us, the men, the women, and the Sunday school children, and the youths who are here in the house of the Lord.
Ningependa kuwashukuru nyote, wazee, wa mama, vijana, pia watoto walio kwenye nyumba.
And we'd like to thank God for having done us to see this day.
Na pia tunamshukuru Mungu kwa kutukubalia kuona siku ya leo.
There were so many who wanted to see this day.
Kwa kweli wengi walitamani kuona siku hii.
They had all the power, all the resources
Walikuwa na nguvu na hela zote
to do anything possible
kutenda wanachohitaji ili wawe hai leo.
for them to be alive today. Who are you? Who am I?
Je, wewe ni nani na mimi ni nani?
To be alive today.
Lakini tuko hai leo.
To be found worthy to be in the presence of the Lord.
Kupatikana wema, kuwa katika uwepo wa Mungu.
This one thing that David says, one thing I ask of,
Kitu moja Daudi anasema, kitu moja ninachouliza na kitu moja ninashaukia,
and one thing I desire, that I may dwell in the house of the Lord,
nikae katika nyumba ya Mungu,
to behold the beauty of the Lord
kutizama wema wa Mungu siku zote za maisha yangu.
all the days of my life. I come to you not with the own only eloquence,
Siji mbele zenu na wema wa usemi,
but I come to you in the name of the Almighty God,
lakini nakuja mbele zenu kwa jina la Mungu Aliye juu, jina linalookoa, jina lililo na nguvu.
The only name that saves. The only name that has power. No other name
Hapana jina jingine bali jina Yesu.
but the name Jesus. And that's why the word of God says at the mention of the name Jesus,
Ndiposa neno linasema kwa kutaja jina la Yesu kila goti linapigwa,
every knee has to bow and every tongue has to confess
kila ulimi unakiri
that Jesus Christ is Lord.
kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana.
And this morning, this afternoon, every knee has to bow
Adhuhuri ya leo kila goti lazima lipigwe kwa kutaja jina la Yesu.
at the mention of the name Jesus. So we come to you in the name
Kwa hivyo tunakuja mbele zenu kwa jina lililo na mamlaka, jina lililotarajiwa, jina lililojaribiwa na kimethibitishwa kuwa jina pekee.
that has authority, the name that has been tried, a name that has been tested and has confirmed to be the only name. That's why the children of Israel, they are told that hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one Lord.
Wana wa Israeli wanaambiwa, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye Mungu mmoja.
And that's the Lord that we are coming before you to.
Huyo ndiye tumekuja mbele zenu kwa.
Straight to me with the word of God.
Tuende zaidi ya mno kwa neno la Mungu.
And today as we partake the word of God,
Na leo tunapochukua neno la Mungu
it is because of the grace of God.
ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
And now we are going to look at what our bishop has been talking to us about.
Tutazungumzia kile askofu amekuwa akinena kuhusu Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit. The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu
Under the sub theme of the power of the Holy Spirit.
katika somo la nguvu za Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Why the Holy Spirit?
Kwa nini Roho Mtakatifu?
This is what David says in the book of Psalms chapter 51.
Hivi ndivyo Zaburi 51 inasema.
That he says, create in me, O God,
Anasema, tengeneza ndani yangu e Mungu roho safi
a clean heart and renew a right spirit within me.
na uweze kufufua roho njema ndani yangu.
And I will go on and paraphrase the word.
Nitaendelea na kuweza kuitafsiri.
And he comes on and he says, cast not away
Anasema usiweze kuniondoa roho wako ndani yangu, usiondoe roho wako ndani yangu.
thy spirit from me. Don't take away your spirit from me. You can take all the riches of this world.
Unaweza chukua utajiri wa ulimwengu huu,
Take my crown, take my title.
chukua taji yangu, chukua keo changu, lakini e Bwana usiondoe roho wako Mtakatifu kwangu.
But please, oh God, don't take away your Holy Spirit from me. The Holy Spirit is the power.
Roho ndiye nguvu.
That's why the word of God says,
Ndiposa neno linasema, haleluya.
John 4:24,
Yohana 4:24,
that God is a spirit.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
And they that worship him, they must worship him in spirit and in truth.
Wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Our meditation and our worship does not come to fulfillment
Kule kutafakari kwetu na kuabudu kwetu hakutimii
unless we are in the spirit.
paka na wakati tuko katika roho,
Unless we are in the spirit.
paka tukue katika roho.
And we see also he was in the Old Testament.
Na pia tunaona Agano la Kale.
In the Old Testament, it was written in the Hebrew language,
Agano la Kale katika Kiebrania
where they refer to the Spirit of God.
wanaweza kuhusisha roho wa Mungu, inamaanisha ya kwamba ni pumzi, ni upepo, na ni ile ambao ni mpepo mkali.
And its meaning of it, that it was the breath, it was wind, and it was the breeze. So this is what we learn in the Old Testament
Na hii ndivyo tunajifunza Agano la Kale,
on what is the Spirit of God.
roho wa Mungu ni nini.
But here we come in the New Testament,
Lakini tukija Agano Jipya
which was mostly written in the Greek,
iliyoandikwa katika Kiyunani,
which is defined, it says the Holy Spirit
inatafsiri na kusema Roho Mtakatifu
is the same as the Spirit of the Lord,
ni yule yule Roho wa Mungu, Roho wa Baba,
the Spirit of the Father, the Spirit of Jesus, or the Spirit of Christ.
Roho wa Yesu Kristo, ama Roho ya Kristo.
So the word spirit in the Greek word,
Kwa hivyo Kristo kwa Kiyunani inamaanisha kupumua, inamaanisha kupaza upepo.
it means to breathe. It means to blow.
Glory, hallelujah.
So this is what we learn in the Old Testament.
Sasa tunajifunza hivi Agano la Kale.
Why the Holy Spirit?
Kwa nini Roho Mtakatifu?
Why the Holy Spirit?
Kwa nini Roho Mtakatifu?
And that's why we see in the book of Genesis chapter 1
Tunaona kitabu cha Mwanzo 1,
that before, when the earth was formless and desolate,
ulimwengu ulipokuwa hauna umbo,
when the surface was so, when the water was deep,
wakati ulimwengu ulikuwa umejawa maji,
we see that the Spirit of God, who is God himself,
tunaona Roho wa Mungu ambaye ndiye Mungu mwenyewe
was active in force.
aliyekuwa na nguvu zaidi.
So this was an active force moving about over the surface of the water.
Hii ilikuwa nguvu inayotenda kazi ikitembea juu ya maji.
That is what it means, the power, the force.
Ile nguvu ama msukumo
So this was the force moving upon the waters.
huu ulikuwa msukumo au nguvu ukianaa juu ya maji.
And the same Old Testament, we look at the book of Ezekiel chapter number 11 verse 5.
Agano la Kale tuangalie Ezekieli 5:11.
And the word of God says, the Spirit of Jehovah came upon me.
Neno la Mungu linasema roho ya Yehova ikaja juu yangu na ikanisemea,
And he said to me, say, this is what you have said
sema haya ndiyo uliyoyasema, ndiyo sawa.
is correct. O house of Israel, I know that you are thinking.
E nyumba ya Israeli, najua mnawaza.
And the same book in the Old Testament, the same Old Testament,
Agano la Kale vile vile,
we see the book of Job chapter 27 verse 3.
Ayubu 27:3
It says, as long as my breath is within me,
inasema ili mradi hewa au pumzi i ndani yangu, Roho wa Mungu yupo ndani yangu,
the Spirit is within me, and the Spirit form is in my nostrils.
na roho yake au pumzi yake iko katika mapua yangu.
So this is what Job knew about the Spirit of God.
Haya ndiyo ambayo Ayubu alijua kumuhusu Mungu.
That as long my breath is within me,
Ili mradi pumzi iko ndani yangu
and the Spirit from my nostrils.
na roho au pumzi katika pua langu.
That's why we see the story of creation.
Ndiposa tunaona katika historia ya uumbaji,
When the Lord created man,
Bwana alipomuumba mwanadamu
he breathed his breath in man.
alipumua pumzi yake katika mwanadamu.
That's why we are not ordinary human beings created.
Ndiposa sisi sio wanadamu wa kawaida,
But the Spirit of God dwells in us.
lakini Roho wa Mungu anaishi ndani yetu,
Because God himself breathed his Spirit in us.
maana Mungu mwenyewe alipumua pumzi yake ndani yetu,
And the Spirit that it is his power.
ya kwamba roho wake au pumzi yake ni nguvu yake.
So we ought not to live in fear,
Hatuhitajiki kuishi katika uoga,
because we were breathed by the Spirit of the Lord
maana pumzi ya Bwana tulipumua ndani yetu, katika mili yetu.
in our bodies. Though we are immortal men,
Ijapokuwa sisi ni mili inayoangamia,
but the Spirit of God that dwells in us, it gives us the strength, it gives us the power to overcome fear.
lakini Roho wa Mungu isiyo ndani yetu inatupa nguvu, inatupa uwezo kushinda uoga.
That's why the Word of God says, for I have not given you a spirit of fear,
Ndiposa neno linasema, sijakupa roho ya uoga, lakini roho ya nguvu, nguvu za Mungu, Roho wa Mungu aishie ndani yako,
but a spirit of power. The power of God, the Spirit of God that dwells in you. He lives in you
anaishi ndani yako kukupa uwezo
to give you the strength, but the spirit of power and of love and of a sound mind.
na nguvu na upendo na akili timamu.
So this Spirit of God,
Kwa hivyo roho ya Mungu tunayezungumzia
it is a promise to each and every one of us.
ni ahadi kwa wote sisi tulio hapa.
As we look at the book of John chapter 7 verse 37 to 39.
Tukiangalia Yohana 7:37 mpaka 39,
For the sake of time, I will not read the all scriptures.
kwa ajili ya muda sitasoma maandiko zote.
The book of John chapter 7 verse 37.
Yohana 7:37,
The word of God says,
neno la Mungu linasema,
in that last day,
hata siku ya mwisho,
the great day of the feast,
siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama na kupaza sauti
Jesus stood and cried, saying, if any man thirst, let him come unto me and drink.
akisema, mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe.
And verse 39 I'll read because of time.
39 inasema,
But this spake he of the Spirit,
na akanena kuhusu neno
which they that believe on him should receive.
wanaomwamini kuipokea,
For the Holy Ghost was not yet given,
kwa Roho haikuwa imepeanwa,
because that Jesus was not yet glorified.
kwa kuwa Yesu hakuwa ameinuliwa.
That's why when Jesus Christ was crucified,
Ndiposa Yesu alipoweza kusulubishwa,
and before being taken to the cross, he told his disciples
kabla apelekwe katika msalaba, aliambia wanafunzi, sitawaacha kama yatima,
that I will not leave you as orphans, that I will leave for you a helper.
lakini nitawatumia msaidizi.
And who is this helper?
Msaidizi huyu ni nani?
The helper is the Holy Spirit.
Msaidizi ni Roho Mtakatifu, ndiye nguvu za Mungu.
It is the power of God. And when you read the book of Acts chapter 2 verse 38,
Ukisoma Matendo 2:38,
this is the word of which was promised by Peter himself.
hii ni maneno iliandikwa na Petro mwenyewe, ni ahadi na Petero, na anasema
This was a promise by Peter, and which he says, repent, repent.
tubuni, tubuni.
So there is a direction that we are given
Kwa hivyo kuna mtazamo tuliopewa
on how we ought to receive this power of the Holy Spirit, the gift of the Holy Spirit.
jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu, kipaji cha Roho Mtakatifu.
Then Peter said unto them,
Na Petro akawaambia,
and repent and be baptized every one of you.
tubuni mkabatizwe kila mmoja.
So baptism has not been taken away.
Kwa hivyo ubatizo haujaondolewa, lazima ubatizwe, lazima kuwe na toba kwa ondoleo la dhambi zako
So we must be baptized. Repentance has to be there for the remission of your sins. In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
No other kinds of names, but the name of Jesus Christ should be called
Hakuna jina lingine ila jina la Yesu kuitiwa kwa ondoleo la dhambi zako.
for the remission of their sins. And the word of God says, ye shall receive
Na neno la Mungu linasema nanyi mtapokea
the gift of the Holy Ghost.
kipawa cha Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu.
The gift of the Holy Ghost. So this is the promise that Peter is giving unto us,
Hii ni ahadi Petro anatupa
that to those who obey God
kwa watakao mtii Mungu na watakaoamini watajazwa na kipawa cha Roho Mtakatifu.
and those who believe, then they shall be filled by the gift of the Holy Spirit. That's why he tells his disciples, go ye to Jerusalem and wait in the upper room.
Anaambia wanafunzi wake, enendeni Yerusalemu, mungoje katika chumba cha juu.
And where is the Jerusalem?
Yerusalemu ni wapi?
This is a place of where they were waiting.
Ni mahali pa kungojea, ni mahali pa kungojea.
It's a place of waiting. For the storm may rise.
Dharuba inaweza kuinuka, lakini niko Yerusalemu yangu, ninatii neno la Mungu.
But I am at my Jerusalem because I'm obeying the word of God. Wait unto the Jerusalem.
Ngojea Yerusalemu.
Where is Jerusalem?
Yerusalemu ni wapi?
When the trial comes, you are still waiting because it is great power coming.
Wakati majaribu yanakuja, bado unangojea. Hayana, maana kuna nguvu ya ajabu.
Where is your Jerusalem?
Wapi Yerusalemu yako?
Where is the place of lack?
Mahali pa kukosa, bado unangoja, maana kuna ahadi ya nguvu za Roho Mtakatifu.
You are still waiting because there is a promise of the power of the Holy Ghost. And the word of God says, you must tarry at Jerusalem where you are going to receive power.
Neno linasema lazima ungoje pale Yerusalemu, utapokea nguvu.
But you must wait.
Lazima ungoje.
The storm will rise.
Madhoruba itainuka, dhoruba itainuka.
The storm will rise. The word of God says the devil will raise up the flood.
Neno la Mungu linasema shetani atainua dharika, lakini kuna kiwango, kuna kiwango.
But there is a standard. There is a standard.
Shale baria la kaya, niko pali pa Yerusalemu, sitasonga, sitasonga, sitachoka, ninangoja, nangoja.
I am at my place of Jerusalem. I'm not going to move. I will not going to move. I will not going to faint. I'm waiting. I'm waiting. Though trials may come, temptation will come, but I will remain at Jerusalem.
Majaribu yatakuja, dhoruba zitakuja, nitasalia Yerusalemu.
No power of witchcraft will take me out.
Hakuna nguvu ya uchawi itanichukua, hakuna nguvu ya ukiza, hakuna uchawi itaniondoa, hakuna
No power of darkness, no witchcraft will take me out. No sickness
Will take me out at Jerusalem, a place of power, a place of power.
itaniondoa Yerusalemu, mahali pa nguvu, mahali pa nguvu.
And the word of God says, you shall receive power, power of the Holy Spirit shall come upon you, shall come upon you, and you shall tread, you shall tread upon the serpent, the serpents, and nothing, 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 no sickness, no poverty, no joblessness, no enemy shall take you out, because power, power, power.
Neno linasema utapokea nguvu, nguvu Roho Mtakatifu akija juu yako, akija juu yako, na mutakanyaga, mutatembea juu ya nyoka, nyoka. Hakuna, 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 hakuna magonjwa, hakuna umaskini, hakuna kukosa kazi, hakuna adui atakutoa, hakuna nguvu, nguvu, nguvu.
We speak power, power, receive power.
Tunanena nguvu, nguvu, pokea nguvu.
Hey, Kababosha.
Halebaradia, mahali pa Yerusalemu, mahali pa nguvu, mahali pa nguvu.
The place of Jerusalem, a place of power, a place of power. Today, we are at our Jerusalem.
Leo tuko Yerusalemu, hapa ni Yerusalemu.
This is our Jerusalem. We came to receive power, power to walk out of joblessness, to walk out of sickness, of sickness, by the stripes, by the stripes of Jesus, we are healed.
Tulikuja kupokea nguvu, nguvu kutembea, kutoka kukosa kazi, kutembea ya magonjwa, magonjwa magonjwa, kwa mapigo ya Yesu tumepona, pona, tumepona.
We are healed. We are healed. That's why Peter and John,
Petro na Yohana,
because they was filled with the Spirit of God, they found the lame
maana walikuwa wametenda dhambi na Roho wa Mungu, walipata kiwete milangoni, wakamwambia, fedha, fedha, fedha na dhahabu hatuna, lakini tunachokupa Roho wa Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, kwa jina, kwa jina la Yesu Kristo, inuka, inuka, inuka
at the gate. They tell him, silver, silver, silver and gold we have none, but what we give you, Spirit of God, power of God, power of God, in the name, in the name of Jesus Christ, rise up, rise up, rise up, come out, sickness, come out of your sickness.
ya magonjwa, toka ya magonjwa.
We are in Jerusalem, a place of power, place of healing, a place of healing.
Sisi ni Yerusalemu, mahali pa nguvu, mahali pa uponyaji, mahali pa uponyaji.
Don't go out with your sickness.
Usitoke na magonjwa, usitoke na kukosa kazi.
Don't go out with your joblessness. We are coming out.
Tunatoka, tunatoka.
We are coming out. Power, power.
Nguvu, nguvu ile adui alituchukulia, tunachukua na nguvu, maana Roho, nguvu, nguvu ya Roho iko ndani yetu.
What the enemy take from us, we are taking back by force, because the Spirit, the power, the power of the Holy Spirit dwells in us. The job that you lost, take it by force.
Kukosa watakuwa, chukua na nguvu, chukua na nguvu.
Take it by force. Take it by force. Akarabosha.
Shatela bahanos katila shakata.
Tusimame zote.
Rise up on your feet, lift up your hands right now.
Simama kwenye miguu zako na uinue mikono
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
You know something, church?
Unajua nini kanisa?
It is one thing to claim you know Jesus.
Ni kitu kimoja kwamba kukiri mjua Yesu,
And it is totally a different thing
na ni kitu kingine tofauti
to exercise the power
kuweza kutekeleza nguvu
that a Christian and a believer
ambayo Mkristo na muumini anafaa kuweza kutekeleza.
should exercise. The Holy Spirit empowers our human nature
Roho Mtakatifu inatupa nguvu asili ya kibinadamu ya kuweza kushinda mashambulizi ya mwovu.
to overcome the attacks of the enemy. Believers do exercise the power and authority of God through this flesh, but rather God has authorized believers that have repented of their sins, who walk in holiness, to be filled with the gift of the Spirit.
Waamini hawafanyi kazi nguvu na mamlaka ya Mungu kupitia huu mwili, lakini Mungu ametupa mamlaka waamini ambao wametubu dhambi zao, wanaotembea katika utakatifu, ya kuweza kujazwa na kipawa cha Roho, na ni hiyo Roho ambayo ni moto, moto juu ya dhambi,
And it is that Spirit that is fire. Fire over sin. Fire over disease.
moto juu ya ugonjwa, moto juu ya laana, moto
Fire over curses. Fire over the power of the devil.
juu ya nguvu ya mwovu.
The Apostolic Church was born in fire.
Ya kanisa la kimitume ilizaliwa katika moto, moto ya Roho Mtakatifu inainua sisi juu ya gharika.
The fire of the Holy Spirit. It raises us above on the floods. The power of the Holy Spirit raises the church above every curse.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inainua kanisa juu ya kiwango ya laana.
I come to you today like Isaiah, who said, the power of the Holy Spirit is upon me
Ninakuja kwako leo kama Isaya ambaye alisema ya kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu yeye iliyo ndani yangu ya kuja kanisani na kuhubiri
to come to church and preach to those that are bound the day of their deliverance.
kwa wale waliofungwa na leo siku ya ukombozi wao.
Hear me in the church today.
Nisikie kanisa leo, Roho Mtakatifu
The Holy Spirit speaking to you.
tunakuletea kwako wewe, ananena kwako.
He's speaking to you. Thank God for the anointed word.
Tunashukuru Mungu kwa neno lililotiwa mafuta.
The Spirit of the Lord is upon me, has anointed me
Roho wa Bwana i juu yangu, imenipaka mafuta
to preach the good tidings unto the meek.
kuweza kuhubiri neno nzuri juu ya wale ambao ni wadhaifu.
The power of the Spirit of God works to the meek people.
Ya vile Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa wale walio wanyonge, wanyenyekevu.
Wanyenyekevu. When we humble ourselves, we are acknowledging we are powerless.
Tunaponyenyekesha sisi tunakiri sisi hatuna nguvu.
In our own, we cannot be able to do something.
Katika nguvu zetu hatuwezi fanya chochote.
That is when the Spirit of God comes upon you.
Hapo ndipo Roho Mtakatifu anakuja juu yako,
And when you lift up your hands and say, Lord, I come unto you.
na unapoinua mikono juu, sema Bwana, nakuja kwako.
Every door that had been closed, the power of the Spirit of God begins to open the door.
Milango yote iliyofungwa, nguvu ya Roho wa Mungu inaanza kufungua milango.
If you have been unable to walk in victory, you begin to emerge in power, and your enemies begin to say, he was down the other day, but because of the Spirit,
Ikiwa wewe haukuwa na uwezo kutembea katika ushindi, unaanza kuinuka katika nguvu, na maadui zako wanaanza kusema alikuwa chini ile siku ingine, lakini kwa sababu ya Roho,
somebody say hallelujah.
mtu aseme haleluya.
The Spirit of God will empower you
Roho wa Mungu atakutia nguvu kufanya mambo
to do things that on your own
ambapo wewe mwenyewe hauwezi fanya.
you cannot do it. Church, listen.
Kanisa nisikize,
I feel the anointing in this whole altars.
ninahisi upako katika madhabahu haya.
And Jesus said in Acts chapter 1, I want us to go to Acts chapter 1
Na Yesu alisema Matendo ya Mitume 1. Nahitaji twende katika Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 8.
and verse number 8. I want you to see what the Lord said
Nahitaji uone ni nini Mungu anasema kwa kanisa,
to the church, to the believers,
kwa waamini,
those that call upon the name of the Lord.
wale ambao waliita jina la Bwana.
What does the Lord say upon them?
Bwana anasema nini juu yao?
Acts chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume 1:8
He tells them,
anawaambia,
but you shall receive power.
lakini mtapokea nguvu.
I read it again.
Tunasoma tena,
But you shall receive power
lakini mtapokea nguvu
after the Holy Ghost is come upon you,
akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and you shall become my witnesses
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
unto me both in Jerusalem
katika kwangu pale Yerusalemu Na katika Uyahudi na Samaria
and in all Judea and in all Samaria and unto uttermost part of the earth.
na hata mwisho wa nchi.
Jesus Christ, who was both man and God,
Yesu Kristo, yeye aliyekuwa binadamu na pia Mungu,
he knew our human nature is weak.
alijua asilia yote ya binadamu ni nyonge.
We must be empowered
Lazima tutiwe nguvu
in order to become victorious.
ndiposa tuwe washindi.
Church, what am I saying?
Kanisa nasema nini?
You need the Spirit of God to be empowered, to walk in authority, to walk in victory.
Unahitaji Roho wa Mungu ndiposa upate nguvu, ndio utembee na mamlaka, ndio utembee katika ushindi.
You need the Spirit of God to overcome the lust of the flesh.
Unahitaji Roho wa Mungu kushinda tamaa ya mwili.
You need the power of the Holy Spirit to overcome the lust of the eye.
Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kushinda tamaa ya macho.
Hear me, church.
Nisikize kanisa, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kushinda
You need the power of the Holy Spirit to overcome walking in pride.
kutembea katika kiburi.
Jesus has called us, and he's right here.
Yesu ametuambia na yupo hapa.
You need to walk in power.
Unahitaji kutembea kwenye nguvu, unahitaji kutembea kwa mamlaka.
You need to walk in authority. You must be willing
Lazima ukuwe unahitaji kuweza kwenda katika chumba cha juu.
to go to the upper room. This is our upper room.
Hapa ndipo chumba chetu cha juu.
This is our upper room.
Hii ndicho chumba chetu cha juu.
When you come here,
Ukikuja hapa,
lift up your voice and lift up your soul unto the Lord.
inua sauti yako, inua moyo wako kwake Bwana.
He's faithful.
Ukuwe mwaminifu, kwa mwaminifu kwa katika matoleo ya Roho Mtakatifu.
He's faithful to fill you with the Holy Ghost. He will fill you
Atakujaza na nguvu ya Roho Mtakatifu.
with the power of the Holy Ghost. Church, I don't want you to behave like you are not hearing.
Sitaki ujifanye ni kama usikizi.
We are saying this is our upper room, and the Lord is still doing it,
Ninasema hapa ndipo chumba chetu cha juu ambapo Bwana bado anatenda, akijaza waamini na Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe.
filling the believers with the Holy Ghost, which is God himself. He will reside in you.
Ataishi ndani yako, atafanya kazi ndani yako.
He will work in you. You will live a victorious life
Utaishi maisha ya ushindi
because of the power of the Holy Spirit.
sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
I decree and declare against every power of the enemy, every cloud of darkness, I rebuke it now.
Ninatangaza kinyume na nguvu zote za muovu, wingu lote la giza ninalitangaza leo.
This is a holy church.
Hii ni kanisa takatifu.
Release your power over the children of God.
Achilia nguvu zako juu ya watoto wa Mungu.
Lift up your hand and begin to pray.
Inua mikono yako na uanze kuomba.
Church, let us begin to pray.
Kanisa, wacha tuanze kuomba.
We have come to the upper room
Tumekuja katika chumba cha juu
to seek God's anointing,
kutafuta upako wa Mungu, kutafuta nguvu za Mungu juu ya mioyo zetu kwa jina la Yesu.
to seek God's power upon our hearts. In the name of Jesus. Lord, we need you to overcome the world.
Bwana, tunakuhitaji tuweze kushinda ulimwengu.
Jesus, we need you to overcome temptation.
Yesu, tunakuhitaji tuweze kushinda majaribu.
Lord, we need you to live in power and walk in authority.
Yesu, tunakuhitaji Bwana, ndiposa tuwe na nguvu na nguvu za kutembea.
Lift up your voice.
Inua sauti yako.
Let us pray in the name of Jesus.
Wacha tuombe kwa jina la Yesu.
Let us pray in the name of Jesus.
Wacha tuombe kwa jina la Yesu.
Let us pray in the name of Jesus.
Wacha tuombe kwa jina la Yesu.
Let us pray in the name of Jesus.
Wacha tuombe kwa jina la Yesu. Makatoria piatata.
Let us begin to pray in the mighty name of Jesus.
Zoporadabadebe. Zantatika paradabaga.
Let us begin to pray.
Ya parasosikata.
The Lord is doing it.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Release thy anointing.
Father, we pray for your power.
Release your power upon the church.
Father, we pray for your glory. Father, we pray for your anointing.
In the name of Jesus.
Father, we pray for your anointing.
Release your anointing, God, upon the church.
Father, we pray for your anointing. In the name of Jesus. We pray for power. We pray for glory.
Yentelebosaka.
In the name of Jesus.
Rababasakaraba.
We pray for glory.
Rababasakarabo. Rababasatayabo.
Paratoria piatata. Zeke peretarabo.
Rababasakalabo. Rababasantayaba.
Mazoto
Soul of God's love. Two souls, save a life.
Your faith in action can change someone's eternity. Proverbs 11:30 reminds us that winning soul is true wisdom. Share the good news and witness the transformation firsthand. Join us in the life-changing campaign to bring souls to Christ. Together, let's be wise and bear the fruits of righteousness. Our efforts can be the tree of life for someone in need. Every soul counts. Make a difference by sharing your faith. Step out in faith and lead others to the path of salvation. As we bring souls to Christ, we become instruments of His grace. Let's bring hope, redemption, and salvation to those in darkness. Join us in the mission of love as we bring souls for Christ and save a life.